Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ndio tumekutana hapa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula, lakini vile vile mwanadada Fahyvanny. Inaonekana sasa hivi hawa dada wanashindana kiukweli. Yaani mambo yako wazi kabisa kwamba Paula pamoja na mwanadada Fahyvanny wanashindana kuonyeshana ni nani ambaye anamjali mwanaume wake. Wote wanaume wamekuwa ni wa moto kwelikweli. Mwanadada Fahyma akimsapoti mume wake kwa nguvu. Tunadhani tumeweza kuona siku ya jana naweza kuletea hiyo taarifa. Mwanadada Fahyvanny anatumia nguvu nyingi sana kumsapoti mwanaume wake kwenye swala la mziki mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba hakika kuna mwanaume ambaye anajua kuimba kama Rayvanny. Lakini sasa hivi ukiangalia mwanadada Paula pia ameweza kujibu kile kitu na kuonyesha kwamba ni jinsi gani pia anamsapoti mwanaume wake, ni jinsi gani anaonyesha nguvu kubwa sana, anawekeza nguvu kubwa sana kuweza kusapoti mziki wa Marioo. Kwa hiyo unaona, naweza kusema kwamba wanashindana, wanaonyeshana kwamba mimi ninamjali mwanaume wangu, mimi namjali mwanaume wangu kuliko wewe. Kwa hiyo Paula pamoja na Fahyma licha kuwa hawajatangaza kwamba mimi na huyu tunashindana, lakini ukweli lazima usemwe. Wawili hawa wote Paula anakuwa anaonyesha yeye kwamba sasa hivi mimi nimepata mwanaume ambaye nitamsupport kwa nguvu zangu zote. Lakini pia lakini pia Fahyma anaonyesha jinsi gani anamsupport mwanaume wake kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba wawili hawa sasa hivi wanashindana, wanaonyeshana nani ni bora, nani ni mwamba, nani anajua kupenda kuliko mwenzie na nani anamzidi kwenye ufundi na madambwi madambwi kwenye mitandao ya kijamii. Ukichunguza utagundua kweli hawa watu anachokifanya Fahyvanny kwenda kwa Rayvanny, pia Paula atakuja ajibu. Akifanya Paula kwa Marioo, basi Fahyma atakuja ajibu. Na wenye raha hapa, wenye raha sasa hivi ni mwanadada Fahyvanny, kwa sababu pia na Rayvanny pia anaonyesha sivyo anampenda sana Fahyma kuliko alivyokuwa anampenda mwanzoni. Hii yote ni kumtaka kumuonyesha tu Paula kwamba mimi nilikuwa sikupendi. Lakini pia Paula anampa raha sana Marioo kwa sababu Marioo yeye anampenda kawaida, lakini Paula anapambana kuweza kuonyesha kwamba nilikuwa nakupenda kuliko huyo mwanaume Rayvanny. Sasa Marioo aliweza kutoa video mtu wa Ronald, yani upweke. Yani siku ilikuwa ni siku ya jana by the way, aliweza kutoa na mwanadada huyu akawa amepost akasema kwamba jamani, linki ipo kwenye bio yangu. Just imagine mpaka sasa hivi yani linki zinakuwa zinawekwa kwa mwanamke. Ukienda pia kwa Fahyvanny hivyo hivyo anakuambia link ipo kwenye bio yangu, kwa hiyo nenda pale moja kwa moja uingie YouTube ukaweza kuangalia hiyo video. Unaona jinsi gani wanatumia nguvu nyingi sana na kuonyesha jinsi gani wameshaamua sasa mapenzi haya kuyaweka public na kuwafurahisha walimwengu. Wasa kwamba nyie hii kapo hakuna kapo wanaipenda kama hii. Tena ukizingatia dada Paula ndio kipenzi changu, ngoja nikimbie YouTube nikaangalie hii ngoma. Hapa ni YouTube, hapa ni kwenye page ya Instagram ya mwanadada Paula, na ameamua kuachia kabisa comments watu waweze kutoa maoni yao. Wasema nampenda sana Paula mimi, hata mimi pia nampenda mno. Haunishindi mimi jinsi ninavyompenda Paula. Yaani kiukweli hii familia naiomba isije wakatengana. Wasema acha unafiki, waambie ukweli bwana, hata hawapendezi wakiwa pamoja. Wasema mimi tu dada Paul ndo kipenzi changu peke yangu. Nampenda sana. Kila muda natamani kuwaona wakiwa pamoja. Yaani mimi nafurahia sana. Wasema nyimbo haiendani na video. Ila Marioo eti asante sana, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Jana tu okay. Kwamba sema wasanii wetu wa TZ wachafu sana. Yaani leo anatoka na Rayvanny, kesho anatoka na Marioo. Hivi nawauliza, kwani hadi mchukue hawa chula waliotumika sana kisa wana majina kwa nini? Mbona mtaani kuna piskali sana tena bado ni wabichi mno nyie. Kazi ni kupeana fungus tu na UTI. Sasa tukisikia Rayvanny ana ukimwi, maanake tayari tushajua Paula anao pia, Marioo naye anao. Yaani kifupi ni kwamba wanaume mastaa wa Kitanzania wanapenda sana wanawake ambao wameshatumika, yani wameshatumika haswa. Kwa sababu Paula anajua kutumia pitch Na P Square. Wasikwamba nyie Marioo na Paula nawapenda sana, upendo wenu udumu milele na milele, msije kuachana. Nawatabiria mema mandugu zangu, sipendi vile watu wanakuongelea vibaya eti umewazidi kila kitu. Ukitaka maisha mema pia wewe penda ndugu zako na uwatakie mema pia. Wasema Shemela kwenye ubora wake jamani, wanawake wenye mapenzi, wanawake wenye wapenzi wenu mjifunze kutoka kwa Paula. Chekini anavyo support kazi ya mmewe, mashallah yuko vizuri sana. Sasa kwamba shangilia, mimi nawapenda jamani. Kwanza Paula ni wa kwangu kabisa. Kikubwa uzao tu. Sisi kama mashem tunasema tunataka uzao. Paula ndo kafanya nyimbo iwe tofauti na video. Yaani wewe unasema Marioo wa mwisho kwako unamuona Marioo fala. Sasa maana gani? Wasema kwamba yani hii nyimbo ina mbio sielewi. Ukitazama yani kama vile imechanganya, kwamba kama vile imechanganya fulani hivi haieleweki. Wasema kwamba wacha niseme tu Timalio, tumeshinda hii vita. Yani tumeshinda bila vita, bila kupingwa. Yes, watu wangu wawili pendwa kabisa, Paula pamoja na Marioo. Sasa mbona hujacheza cheza tena Paula jamani? Sasa nimependa sana. Sasa wenye chuki sijui mnafanya nini? Chuki mchukie, lakini sisi tunafurahia Paula akiwa na mpenzi wake Marioo. No matter what. Wasema kwamba Mrs. Bad, tunakupenda sana. Wasema woman with poise and elegance. Wasema kwamba jamani, hongereni pia Paula na kupenda mno pamoja na Marioo wako. Popote mlipo, achukueni maua yenu, ingali bado ni mapema. Nawapenda sana. Asema ila nafurahi na furaha sana kwa kweli na kumuona Marioo kirudi kwa kasi. Mtafika mbali ila msije kuachana. Mkiachana mtatuumiza sisi mashabiki zenu. We really love you. Nasema kwamba kuna chuma hicho Shem Daring Dapau tunakupenda. Unasema kwamba okay, kula chuma nilijua tu hii ni kiki. Na kila bwana ako lazima akufanye kuwa video vixen. Akufanye video vixen, utakubali tu mwanzo mwisho. Unasema napenda hii competition Rayvanny pamoja na Fahyma, Marioo pamoja na Paula. Wacha tuone nani ana trend zaidi. Ila naona Fahyma kule kama vile anataka kuzidiwa kete. Mambo yanazidi kuwa mabaya kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Bwana, sijui una maoni gani wewe kwa mtoko chini ya mtandao, tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa zaidi.